Kiswahili gredi ya kwanza. Hujambo mwanafunzi, mimi ni mwalimu. Leo tutasoma Kiswahili gredi ya kwanza. Tuanze na irabu au vokali. Irabu ni A, E, I, O, U. Hizo ni irabu za Kiswahili, ni tano. Alfabeti ya Kiswahili kuna A ya asali, kuna B ya baba, kuna cha ya chungwa, kuna da ya dirisha, kuna dha ya dhahabu, kuna e ya embe, kuna fa ya farasi, kuna ga ya gari, kuna gha ya ghala, kuna ha ya 50, kuna i ya 20, kuna ja ya jicho, ka ya kisu, la ya lala, ma ya mama, na ya nyoka, ng'a ya ng'ombe, nya ya nyanya, o ya oga, p ya paka, r ya rinda, s ya samaki, sh ya shati, t ya tembo, th ya 30, u ya uyoga, v ya vitunguu, wa ya wembe, ya ya yai, z ya zabibu. Zabibu. Kuunda maneno pale kuna ba, be, bi, bo, bu. Kuna ba na ba inatengeneza neno baba. Ba na bu inakuwa babu. Kwa hiyo pale kuna konsonanti na irabu. Konsonanti na irabu. Tamka silabi baada ya mwalimu. Ma, me, mi, mo, mu, ka, ke, ki, ko, ku, na, ne, ni, no, nu, pa, pe, pi, po, pu, sha, she, shi, sho, shu, cha, che, chi, cho, chu. Haya, vizuri vizuri mwanafunzi. Tunapata maneno kama vile bata, keki, chache, shika, shimo. Yale maneno tunayatoa pale kwa silabi zetu. Tusome kusoma. Mama analima. Mtoto ameumia mkono. Mama atambeba mtoto. Mtoto atafurahi. Vifaa vya darasani, vifaa vya darasani. Hizi ni vifaa tunazopata pale darasani. Kwa mfano kuna dawati, kuna kitabu, kuna ubao, kuna penseli, kuna kabati, tuna kiti, kwa mfano kiti cha mwalimu, kuna rula, kuna mkoba tunapata pale darasani, kuna kifutio cha kufuta ubao.
Subscribe to my YouTube channel, subscribe, tuendelee kusoma. School TV, tunaendelea kwa muda mchache. Tarakimu kuna 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hizo ni tarakimu. Utasoma kuanzia 1 mpaka 10. Siku za wiki kuna Jumatatu, kuna Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Hizo ni siku za wiki.
Subscribe for more learning videos. Subscribe. Guza hapo chini the subscription button. Learning video. Huyo ni nani? Watu wa familia. Huyo ni nani? Anaitwa nani? Haya, kuna mwingine pale ako na watoto. Huyo pia ni nani? Nijipe jibu hapo kwa chini. Huyo ni nani? Huyo ni nani? Kuna babu, kuna baba. Watu wa familia, kuna mimi, kuna mama na baba. Wazazi wangu ni mama na baba. Hao ndo wazazi wangu. Wazazi wangu. Haya, pale niko na kaka yangu. Kaka yangu, my brother. Upande mwingine niko na dada yangu, sister. Kwa hiyo niko na kaka, mimi na dada yangu. Haya, babu. Babu ni mzazi wa baba. Kuna nyanya, nyanya ni mzazi wa baba au mama. Kwa hivyo niko na babu na nyanya. Babu na nyanya wako pale. Wazazi wa wazazi wangu, babu na nyanya. Haya, kuna mjomba. Mjomba na kuna mjomba mwingine pale. Uncle na uncle anaitwa kwa Kiswahili anaitwa mjomba. Kuna shangazi. Shangazi ni aunt. Sister to my mother. Anaitwa shangazi. Maneno ya heshima kuna asanti, pole, tafadhali, nisamehe, hodi, nishapoa. Hayo ni maneno ya heshima. Maneno ya heshima. Ukitumia maneno hayo unaonyesha heshima. Kwa mfano, asanti, tafadhali, tafadhali. Hii ni kusema hodi, unapobisha mlango ni hodi. Huyo anaomba msamehe, nisamehe tu. Huyo anamwambia pole, nimekosea, pole, pole. Hii ni nini? Hiyo ni tunda gani? Inaitwa parachichi, parachichi. Hili ni tunda gani? Inaitwa tikiti maji. Tikiti maji. Haya, mtoto anafanya nini? Mtoto anaoga. Mtoto anaoga. Hii ni nini? Ni kitambaa cha makamasi, cha kupanguzia makamasi. Hii ni nini? Hiyo ni sabuni. Sabuni. Huyu mtoto anafanya nini? Huyu mtoto anacheza. Anacheza mpira. Mtoto anacheza mpira. Hiyo ni matatu. Matatu. Hii ni nini? Hii ni matatu. Matatu. Hii ni nini? Hii ni pikipiki. Pikipiki. Vyombo vya usafiri. Pikipiki. Vifaa vya usafi wa mwili. Kuna beseni ya maji, kuna kikata kucha, kinakata kucha, kuna mswaki, kuna sabuni tena, inatumika kusafisha mwili, kuna kitana ya kitana. Unganisha silabi ili kuunda maneno. Kuna ki na chwa inaunda neno kichwa, ki, do, le, neno kidole, ji na cho inatengeneza neno jicho, m, ko, no, neno mkono, si, ki, o, neno sikio. Sikio hizo ni silabi. Ukiunganisha zinatengeneza au zinaunda neno. Kama vile pale kuna kusoma, tusome, tufahamu, tuelewe. Hesabu keki hizo zote. Zilikuwa tamu sana. Kaka hakukula keki. Babu alimuona mwewe. Mwewe alitaka kumchukua mtoto wa kuku. Babu alipiga kelele. Keki zikaanguka. Mwewe alitoroka. Tunasoma kutumia Vilabi na utaelewa. Asanti sana.